Tumekuwa na mafunzo ya jinsi gani tunaweza tukafanya kazi za uhifadhi na maendeleo kwa pamoja. Na maendeleo unamaanisha kwamba shughuli za kilimo, za mifugo, zote shughuli zote za kiuchumi ambazo zinamsaidia mwananchi kuongeza kipato ya katika maisha yake ya kila siku. Lakini kwa sasa hivi tunapata changamoto kubwa ya mmomonyoko wa udongo katika makazi, katika maeneo ambayo ni ya milima. Kwa hiyo kutokana kupitia warsha hii ya AWF walioiandaa, tumepata kujifunza jinsi gani ya kuweza kupambana basi na hii aina ya mmomonyoko katika maeneo mengi ikiwemo maeneo ya mwinuko kama Kidodi. Kwa hiyo basi tumeweza kupata aina ya majani ambayo yanaweza kusaidia yanapooteshwa kule mlimani, wanapolima kile kilimo cha matuta. Kuna aina ya majani ambayo Kiswahili wanayaita huku Morogoro wanaita mikasikasi. Mara nyingi watu wanapenda kuotesha mipakani, kwa jina la Kiingereza inaitwa vetiver. Jani hili lina uwezo mkubwa sana wa kushikilia udongo na pia linaweza likakuwa kama filter ya maji. Mbali kwamba lazuia mmomonyoko, lakini kama kuna udongo pia umetoka juu unashuka bondeni, ina uwezo wa kukinga na kufilter yale mauchafu yote yakaishia hapa na yakageuzwa kuwa mbolea. Na mtu ambaye anatumia haya majani kuweka katika kilimo cha kuweka katika yale matuta, ile mipaka ya matuta, sasa zile engo za matuta anapoweka hivi, pia itasaidia kurutubisha ule udongo ambao unatoka juu, unapofika hapa unazuiliwa, mbolea yote inabaki hapa, ya majani yaliyotoka, vitu vyote vitabaki hapa kuendelea kurutubisha lile eneo ambalo ni tuta lake ambalo alikuwa anapanda mazao mbalimbali. Hivyo basi kwa wananchi ambao wanajishughulisha maeneo, wanafanya shughuli zao za kilimo katika maeneo ya miinuko, tunashauri sana watumie jani hili. Jani hili ni sio invasive, lakini pia ni asili yake ni Morogoro, yanapatikana katika maeneo mengi ya asili huku wilayani Kilombero. Ni mazuri sana na nina encourage watu wanapoyatumia wahakikishe kwamba tu wanayatumia katika hali ya usahihi, wasiyaruhusu sasa yakasambaa kila mahali ambapo maeneo mengine ambapo hayahitajiki. Vizuri sana hii jani hili sio kwamba linaweza kusambazwa kwa urahisi tuseme bali kawa invasive kwa sababu litakuwa na mbegu nyingi, litamwaga mbegu nyingi. Hapana, jani hili linatumia buds kama hivi kuotesha. Kwa hiyo unatakiwa ukate upate vipande kama hivi, basi sehemu zile sahihi ambazo unaenda kuotesha unaweza ukaotesha. Ni rahisi pia kulicontrol isije likasambaa katika maeneo ambayo pia hayahitajiki, likasababisha athari za kiekoloji. Ila sasa jani hili tunataka tupande maeneo ambayo hatutaki tena mwanadamu, shughuli za kibinadamu ziendelee. Ina maana kwamba jani hili, baada ya jani hili hatutaki tena ile uvunaji wa kuvuna jani hili, kwa sababu utakapokuwa unavuna mchaichai una maintain, unaweza pia ukasababisha shida kidogo kwenye ule udongo. Kwa hiyo kwa mfano kama kwenye kingo za mito unaweza ukaanza kupanda jani hili mita kadhaa, alafu ile eneo lilobaki mita zingine chache ukapanda mchaichai. Ukipanda mchaichai hadi kwenye kingo ya mtoni kabisa pale, utakuwa bado hujafanya jambo, kwa sababu utaendelea kutumia maeneo yale kuvuna kuvuna, hatimaye utajikuta unaendelea na kuharibu ile kingo ya mto. Lakini kutumia jani hili, unajua umeotesha, umekinga mto,